Bwana asifiwe. Hope kila mmoja ako salama, niko salama. Watu wangu, nimekuja kuwakumbusha kwamba lazima tunyenyekee, lazima unyenyekee, lazima urudi pale uweze kunyenyekea, maana hapo ndipo baraka zako ziko. Sijui ni wapi umefika au umechoka, sijui ni wapi unasikia kurudi chini, lakini lazima uweze kurudi pale, kurudi hapo hapo tu uweze kunyenyekea. Endelea kunyenyekea hapo huko, acha kujiinua. Sisi tuko huku, tumefika mahali tumechoka, tunasikia tume lose hope, lakini neno la Mungu siku ya leo inatuambia kwamba tuweze kurudi pale tu, tuweze kunyenyekea. Nyenyekea kwa uhuru wako, nyenyekea kwa watoto wako, nyenyekea kwa hiyo kazi yako, kwa sababu katika hiyo kazi yako Mungu atakuweza kuzidishia baraka, Mungu ataweza kukufanikisha katika hapo hapo tu uko. Kama ni katika familia yako, eza tu kunyenyekea pale, maana kuna baraka yako iko pale. Usiondoke pale kama hujapata kile Mungu amekuahidia mahali pale. Mungu akamwambia Hagai, Hagai akafika mahali akachoka na akaweza kutoka mikononi mwa Sarai. Maandiko inasema ya kwamba katika Mwanzo 16 mstari wa 9 na 10, ndipo malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ujishushe chini yake. Malaika akaendelea akasema, nitazidisha uzao wako hivi kwamba watakuwa wengi mno wasiohesabika. Pia malaika wa Bwana akamwambia, wewe sasa una mimba, nawe utamzaa mwana, utamuita jina lake Ismail, kwa sababu Bwana amesikia juu ya huzuni yako. Huyu ni Hagai alipofika mwisho, tumesikia vile maandiko inamwambia. Malaika alipokuwa nyikani akitorokea Sarai, kwa sababu alikuwa ameteswa sana na Sarai, malaika wa Mungu akamtokea na kumwambia ya kwamba ni unaenda wapi Habiri Hagai? Naye akamwambia nimeteswa sana na mwajiri na Sarai. Lakini malaika wa Mungu akamwambia, rudi pale tu ukaweza kujishusha, enda ukanyenyekee tu pale, maana mimi nitasidisha baraka zako, nitasidisha uzao wako, nitaufanya uzao wako uweze kuongezeka, maana uko na mimba, utampata mwana na utamuita Ismaili, kwa sababu Mungu amesikia kilio chako, Mungu ameona huzuni yako. Baraka ya Mungu ikafika. Dada yangu, ndugu yangu, Mungu ameona huzuni yako, Mungu ameona kilio chako. Hakuambii urudi pale, hakuambii ujishushe kwa sababu ya jambo lingine, anakuambia ujishushe ili uweze kupokea baraka yako, maana baraka yako iko hapo tu. Ninajua umefika mwisho, lakini neno la Mungu leo linakuambia jishushe. Nimefika mahali nimefika, nimechoka, lakini neno la Mungu linaniambia niweze kujishusha ili niweze kupokea baraka zangu. Tunajua vile Ismaili yako. Siku ya leo tuko katika uzao wa Ismaili. Siku ya leo tuko katika ule uzao wa Hagai, kwa sababu tunaishi na hawa watu, tunaona vile Mungu aliwabariki, Mungu aliwasidishia, uwezi ukawahesabu, na ni watu wamebarikiwa, ni watu wametajirika sana, kwa sababu Mungu alimwahidi ataweza kumbariki na akatimiza lile. Na hakukaa tu mikononi mwa Ibrahim, bali alitoka na akaenenda wakati ulipofika. Wakati utakapofika utatoka mahali huko, lakini utatoka kama umebarikiwa. Jishushe juu, jishushe chini, chini ya mwajiri wako, jishushe chini, chini ya huyo mume wako, jishushe chini. Sijui ni wapi unafaa kujishusha chini, sijui ni wazazi wako, sijui ni wapi unafaa kujishusha chini. Jishushe, rudi tu chini, nyenyekea tu upate baraka yako. Mungu awabariki na watende mema, tuzidi kuwa na nguvu. Asanteni.